Kabete, labda vijana wanapitia challenges gani pale mtaani Kabete pale?
Challenge vijana wanapitia ni kukosa wera. Kukosa wera ndo challenge kubwa.
Na sio kukosa wera kama vijana wa Kabete, ni nini mnadu kuweza kupata hiyo wera?
Inabidi tu ume self employment hivyo, ama penye umepata kawera tu unakapiga tu bado. Usichague wera, hiyo saa tu ndo kitu ya maana.
Yema tunasema usichague kazi. Kazi ni kazi, lakini kuna kazi ni kazi, lakini inategemea pia ni gani. Tuseme kazi ni kazi, si ndio? Kuna kazi zingine kama vijana pia wanafanyaga, kupiga ngeta ni kazi, lakini si kazi. Sawa, tuambiane ukweli. Unafaa kusema kazi ni kazi, lakini ni kazi gani? Useme ni kazi eti wewe ni kazi, acha ukiitiwa hustle tu, twende hivi sawa. Yaani lazima tukuwe na principle, si kama vijana, au sio? Lazima kuna kitu inaitwa principle. Principle ndio inakuguide. Usiambiwe tuende hivi, wewe unaenda tu. Usiambiwe tuende hivi, wewe unaendaga tu. Unajua wewe utaambia na huyu mwingine, wewe utakuja kuambia nani tuende hivi? Sio mwenyewe have your principle pia uongoze wengine, si ndio? So si kama vijana lazima tuko na principle yetu kwa life. Na lazima kuwe na stand yako. Unajua lazima tukuwe na stand yetu kama vijana, because place tunaishia, wewe mwenyewe unajua destination yako, si ndio?
Na kujuza kwamba zili karibu upande ndani. Siogope mami, karibu sana, ikiwa ni bunge letu hapa Uthiru, na tunajadiliana masuala yetu hapa mtaani na vijana wetu hapa mtaani, ikiwa kila Jumapili tutakuwa tunapatana hapa ili kuweza kujua mambo ni vipi, mambo vile ambavyo yanavyokwenda. Wacha nikaribishe karibisha CEO hapa hivi pia tubongeshe kiasi.
Nimesikia vile mmekuwa mkiongea mambo mawili matatu, na nikafurahia kwa vile nimesikia kuna vijana wako na ajenda, na nikasikia kuna vijana pia wako na maoni inaweza saidia huyu na ule mwingine. Kuna mmoja amesema ni mzuri wakati umesikia kuna wira inachapwa pahali na wewe unaambia mwenzako, mnachangamuka, mnajituma, muone ama mtapata nafasi mkiwa wawili. Hiyo ni kitu ya maana na kitu ya kupigiwa makofi bila wivu. Watu wenye walikuweko walimpigia makofi na wampigie makofi basi. Wa pili akasema ni mzuri wakati ingine ukiwa huko wira unachora na mwenzako mwenye anafanya kazi ya kuuza njugu ama kazi zingine kama hizo kadhalika, mnasielewa. Unamuuliza ila yake inampelekanga namna gani, ndio inawezekana ikakuwa hata wewe anaweza kukucholeza na basi kesho yake ukaraukia ukiwa hata wewe mmoja wenye harakati ya ile kazi ikupatie kipato yako ya jioni. Mwenye alitoa hiyo idea pia bila wivu, jeshi ya timu Kifagio hamukumpigia makofi, ni mzuri, mpigie makofi pia. Ingine, kuna yule mzee alifikiria story ya timu Kifagio, wasee wanaweza kaanga, wanaweza kuanga wanakaa pamoja, wanajibisiana mambo mawili matatu, wanaulizana maswali, wanajibiana, ndio tuone vile tunaweza kuwa tukisaidiana. Huyo mzee, ukweli wa mambo bila kujificha, huyo mzee alichora. Kwa hivyo ni mzuri na yeye bila wivu, apigiwe makofi kidogo. Alafu bila kupoteza muda na bila kupoteza hii muda wetu tunaona ni kidogo, kajua kanaenda kakitusongeza polepole. Hema hatuna ile kubwa, tuko na kadogo, hata kama kanafanya mambo makubwa, basi nitaingia kwa mjadala direct. Kwa maoni yangu ama misemo yangu ama mafikiria yangu mimi mwenyewe binafsi, ni wakati tumekutana tukiwa kijana mmoja, wawili, watatu, ni mzuri tukue tukiambiana kule kazi iko. Kwa hivyo mimi pande yangu, huyo kijana alisema hivyo, nimempigia makofi ya dhati. Tuko pamoja wasee. Ingine ni wakati zingine kazi imepatikana, ni mzuri mzee akisikia Kuna kazi inaendelea, akiingia kazi na apate nafasi, hasikuwe naye anafanya kazi kwa uvivu sana. Hiyo ni challenge moja inafanya vijana waache kuajiriwa kazi. Tuko pamoja? Nyinyi mnaonelea namna gani? Na nyinyi kama vijana mungiambia wenzenu namna gani wenye wanakuanga sengine wanataka kazi na wakiipata wanafanya kama hawataki, mnaweza waambia namna gani? Nyinyi wote kipamoja kama timu Kifagio.
Sisi kama mavijana ni njia gani ambazo tunaweza kuweza kusaidiana kama mavijana, tunaweza kuokoleana kama vijana, si ndio? Kuna msee mmoja alikuwa amesema unity. Unajua ukiona kitu you can share with your friend pale hivyo mtaa, mwambie yenyewe brother, unajua ni aje? Jana jo mimi yenyewe jo hata nilalaga tu nenge jo, hata kama uko na chuani niokolee. Usigenye peke yako, si ndio? Life ni kuokoleana. Ukisikia ni aje, kuna wera place nyingine unachanua youthman mwingine, si ndio? Nasema iko fiti tena sana, in the meantime nice and easy. Nasema zidi kukaribia ndani ya nyumba.
Mimi vile nimesikia umeuliza kama mtu amepewa kazi na anabehave ni kaa hataki, inabidi huyo msee okay, akipata kazi unachangamka. Jenyewe kupata kazi ni ngori ama aje?
Kweli yenyewe ukipata wera usilalishe rada juu kuna watu wengi sana wanataka hiyo chance. Hata kama unajua ni ngumu, ng'ang'ana penye utafikia, ukiona pia iwezi, ni sawa tu.
Hata mimi naweza sema ukipewa wera unang'ang'ana.
Yenyewe mimi naweza sema ukipata wera mazee changamuka, usikuwe mtu wa kulalisha lalisha, unafaa kuchangamuka wazi jo.
Sometimes huwa mtu huwa anatamani kufanya kazi, lakini kwa ile kazi inalingana, kama ile kazi ngumu huwa hawezi, huwa ni mvivu, unaona, hawezi akainua kama kitu kama mzigo mzito. Yaani yeye kitu ambaye mimi naweza nikamwambia tu ni ile tu kuachitume tu kama mwanaume, yani akaweza kuingiza mzigo yake, unaona, hivyo ndio naweza nikamwambia tu.
Ambao tu kazi ni kazi tu, kama ni yote wewe fanya tu.
Wewe mwenyewe unajua destination yako. Labda tukishare tu kidogo maisha, wacha tushare tu kidogo kwa mkono yako. Hiyo mkono yako, vidole zako za mkono. Si ziko different? Ziko different sana, si ndio? That is, hiyo ni maisha yako. Unajua kama wewe ni youth man pale, hiyo ndio life yako. Angalia kidole ndogo itoshane na nyingine next, si ndio? Ukiwa umezaliwa hapa hata huko unajua ulikuwa unafungua pampers, wewe una hata rada, si ndio? Ukakuja hapa hivi kwenye adolescent. Hapa sasa unajifanya wewe ndio mjanja. Sasa wewe ndio unajua kila kitu, hata buda hawezi kuambia mama madha, si ndio? Hapo ni miaka imeso. Karibu sana brother, miaka inasonga hiyo design. Kidogo unakuja hapa sasa wewe mwenyewe sasa ushamada chuo. Ukiwa hapa hivi ndio ulikuwa unaambiwa acha kucheza cheza ovyo ovyo, unafaa kwenda chuo. Kuna buda sasa unaniambia nini wewe? Wewe umechapa, unajua? Mzee umechapa, mimi sasa ndio ofisa. Umeget? So ukifika hapa katikati, hizi vidole hazitoshani. Hapa katikati is the longest. Umeget? Hii ndio ile long. Hapo ndio life yako sasa. Wewe ni kijana uko na nguvu kaa sasa hizi vile tuko, si ndio? Unaweza do kitu yote, unaweza beba kitu yote, uko na nguvu. Hapo ndio unafaa tufanye nini? We build. Tuna build nini? Future yetu kama vijana. From there maisha inaanza kushuka. Hapa labda uko 30, hapo 30 mpaka 40, si ndio? Nguvu zinaanza kushuka, hizi vidole hazitoshani. Ulianza hivi, unaanza kushuka pia kinguvu. Umeona? Unashuka mpaka hapo ukifika ka 60 buda, hapa hakuna ati otherwise. Hii kidole hizi fikia hii. Hapo utajaribu kwenda kwa mabeshte waambie buda sio niko pesa, nakwambia huku jipangaga ukiwa huku. So life lazima tujipange si kama vijana, si ndio? Life ni yako, utadepend wewe peke yako kama youth man. Na wewe mwenyewe ndio ujue naenda wapi. Hata kati kwa mbogi, si ndio?
Tuseme hauna job na uko na talent, unaweza saidikaje kama youth man ndio uweze kuinua talent yako uko nayo, kama talent ya music, kama talent ya comedy, unaweza saidikaje kama youth man?
Haya ni swali ameuliza. Kama ako na talanta, ana kazi, na ako na talanta, anaweza saidikaje? Labda kuna msee anaweza mjibu kabla pia mimi nibonge. Nataka kumjibu.
Unaweza kutumia talent yako kusaidika kutengeneza Biashara, kuanzia biashara. Kama uko na kitu ya kutumia kama gitaa ama piano, unaweza kutokea hapo nje utengeneze wimbo yako, alafu utengeneze pesa. Hiyo ndio niko nayo. Asante.
Patie makofi mazuri bana. Amejibu exactly ama umeridhika, si ndio? Mimi sema hashtag yangu waga hashtag talanta ni ganji each and every time. Yeah man. Ukiwa pale ni msanii labda mi by the way, like for me mimi nakuliaga usanii. Hiyo ndio job yangu. Hii microphone. Hii ndio kazi. Unajua, so ukiwa na talent vile tu Junior ametishow. Unajua, ukiwa na talent uko na kazi, useme una kazi. Uko na kazi. Ama una kazi brother. Una talanta gani?
Talanta yangu ni kuchora. Artist.
Kuchora. Oh, wewe uchora.
Mimi huchora.
Unachora nini sana sana?
Zote niko fiti, naweza chora msee, naweza chora vitu, yani niko tu yote general niko fiti.
Nini kupusha ama passion yako kwa kuchora huwaga ni nini kaa kijana?
Yani passion yangu yani ni kuleta hiyo content, kuleta vitu into picture ndo huu ni bamba.
Safi kabisa. Na pia inakuletea income.
Bado yani mimi hufanya tu kama yani for fun. Bado sijaanza hiyo ligi ya kuuza ama nini nini.
Haya, kabisa. Tupige makofi na hiyo talanta yake na pia keep on. Kuna sehemu nyingine ya talanta nilisikia bado kuna wasanii hapo. Watupigie mistari mbili mbili kwanza tukisongaga. Wako wapi? Sikuna uliambiwa ni msanii.
Yeye ndo alikuwa msanii.
Acha tusikie baadhi ya talanta.
Ukirock tutarock.
Sawa. Cheki ati welcome, mi nakam kimangoto kusnadi nikikemba huyo toto kumteka na mteka tuna luku jicho nyanya leta hadi kitunguu kumkemba mi nageuka kakinyonga kakiwika mi nafinya tu marungu kananyesha mi nakam na mwavuri tiririka na mkemba kwa manyanga.
Wago anapigiwa makofi yote ali.
Kila mmoja ambaye anapita pita pale jamani, kama unatusikia jamani, nakujuza kwamba karibu sana ili tuweze kujadiliana masuala yetu hapa mtaani, masuala ya vijana, masuala ya kina mami, masuala ya kina dadi pale mtaani. Inakuwa vipi jamani, sisi kama jamii tunaenda wapi? Sisi kama vijana hakuna wera, ni nini tutadu kuweza kupata hiyo wera? Hayo ni baadhi ya malengo ambayo tuko nayo ndani ya nyumba. Sisi kama vijana wa Nairobi, Dagoretti, tutafanya nini ili tuweze kupata hiyo ganji? Unajua saizi Hustlers Fund ina come through. Sijui tumejipangaje kama vijana by the way. Wacha kwanza tubonge kuhusu hiyo issue. Originally dai Hustlers Fund ina come through. Si kama vijana Odero tumejipangaje? Ama hiyo ganji tuanze tu kusema hiyo ganji iliendaga hivyo. Hawakupatia kama vijana, hawakupatia kama vijana aje na wewe mwenyewe labda ukuitisha. Labda tumejipanga vipi kuhusu sisi kama vijana? Ama hata una rada desk ya hiyo story.
Sisi kama vijana wa timu Kifagio tumejipanga, tunaanza kufungua saving account yetu. So Hustler Fund weni itakuwa launch hapo December, tutakuwa wa kwanza kuichukua. Juu ya kwanza, vitu wa kwanza wanataka ni waliokuwa na mradi tunao, na pia waliokuwa na savings tuko nazo. Hata tuoni mbona tusipewe hiyo pesa.
Yes, kabisa. So sisi kama vijana lazima tujipange fiti, tujue ni nini malengo yetu ni yapi. So bunge hili linakuwa hapa kila Jumapili kuweza kujadiliana zaidi. Kama una swala lolote ambalo ungependa tuweze kuongelea, jamani, nakujuza kwamba karibu sana. Kama uko pale nyumbani labda unatusikiza, nakujuza kwamba kila Jumapili tutakuwa hapa ili tuweze kujadiliana, na pia tutakuwa tunakuletea pia viongozi wetu ambao pia ni wa mtaani, utakuwa unauliza maswali hapa. Tuko na kiongozi Mwaneki hapa, akiwa ndio CEO. Pia tutakuwa tunakuletea watu ambao waliobobea hapa mtaani ili kuweza kutuongelesha sisi kama vijana, wametoka wapi, wameenda wapi? Manake mimi naamini ya kwamba kuna watu ambao wametoka chini sana na wako hapa mtaani, wametoka from the ground na saizi mahali wako, Mungu amewabariki, kumaanisha kwamba hata wewe no matter ile situation yenye uko kama kijana, it's just a stepping stone to another level. Utakuwa unakanyaga, ukianguka amka, pangusa vumbi, tuende.
Brother ako hapa, Brother ako na opportunity za kupatia vijana kazi, na yeye ni mheshimiwa, anaheshimika kwa kuwa yeye ni mtu wa maana. Kazi anapea vijana. Yeye akipatia opportunity ya kupatia vijana wengi kazi, yeye atafanya kazi kwa kazi. Sisi tukikuwa tunamsupport na tunafanya kazi na yeye tukimshikilia mkono, huyo mwenye atatupea kazi, kama yeye ndiye mkurugenzi, yeye atatuamsha na tutaamka na tutafanya vitu kibao sana. Hizi gari zimelala, hakuna kulala, zitalala tena. Hizi zitakuwa zinaamuka kwa sababu kuamushwa ni kuamsha vijana. Sisi ndio tuta support motion ya kufanya kila kitu ihappen venye inafaa kuhappen. God awa bless mikono zenye zi bless wenye ana blessingi. So if you don't want to be blessed, so you don't support the motion. So we bless him so that we can be blessing people under every aim mission. So God will bless you and you bless us. So God, through you, we will pass the motion so that you can win and we survive. God bless you.
Sasa tupatie makofi jamani. Kila time husema we belong to each other.
We believe.
We belong to each other, no man is an island. Si ndio? Na hiyo ni prayer and it's a blessing. It's si joke, ukifikiria msee vile amesema it's a blessing. Remember ile kitu unaduka kijana. Jiulize leo umepata baraka ngapi? Nani amekubariki leo? Najua first of all lazima tusake God first. We have to pray and work hard. We have to tafuta hizo blessing each and every time. Tutafuta hiyo blessing, au sio? Si ndio? So labda nitapass it to Moneki atupeleke na rada what next.
Wewe ukiwa mtaani na unajua uko na talent yako yoyote ukipenda iguziwe, tutakuwa tukiguza talent hii na ile ingine, na tutakuwa tukijaribu sana kukufanyia promotion aina ya kukujuliza kwa wengine vile wewe unafanyanga, yaani kuambia mwenzako fulani anafanyanga hivi, na tukiwa na uwezo pale Mungu atatuwezesha, tutakuwa tukisupport ile biashara yako unafanya, kama ni biashara ya kuuza njugu, kama ni biashara ambayo tumesikia ni ya kuchora, tunakwambia sasa, kama timu Kifagio tukitaka utuchore vile tuko tukiwa ndani ya timu Kifagio. Hamwezi taka kujiona mkiwa kwa picha ya hii bunge, unaweza taka kujiona mkiwa umechorwa ukiwa na mbunge hii kwa nyumba, mzee akiwa amepitia kuchorwa kwa mikono yake, sio ni promotion kubwa sana unaweza kuwa umempatia. Tutakuwa tukijadiliana mambo kama hayo, vile tunaweza saidia yeye kulingana na hiyo uwezo Mungu ametupatia. Ingine, ukiwa wewe ni msanii na uko ndani yetu, haujui njia zenye unaweza fuata ndio utokelezee, bado tutakuwa tukiguzia wasanii wale tunajua wako mbele yetu, tutakuwa tukiwa invite pahali hapa ndio waweze kutueleza, mimi nilikuwa hivi, nilipitia hii na basi mpaka wa leo nimeng'ang'ana, nimefika hapa. Nafikiri itakuwa njia mzuri sana ya kushika wengine mkono wenye ambaye wangetaka kukua waimbaji kama wale wengine tunaonanga wakiimba. Na mimi yangu pia ningetaka kuambia, mkiwa mtaani, kazi ikiwa ndogo ama ikiwa kubwa, tutakuwa tukiungana sisi wote tukiwa pamoja, tunajadiliana. Mmoja wetu ni hoka, huyu mmoja wetu hoka ni vipi anaweza saidika, ndio apatiane hiyo nafasi. Yeye akisaidika, akisonga, apatiane nafasi ndio tuweze kubariki mwingine pia nyuma yake. Kwa hivyo tutakuwa tukijadiliana, tunaweza msaidia namna gani, sisi wenyewe tunarudishiana maneno sisi wenyewe kwa wenyewe, tunajua ni kumchangia atokelezee.
Ama ni yeye atafanya kazi pale, anafanya tuseme asave kitu kidogo, na hiyo kidogo siku ile anafungua kazi, tuende pale tukiwa hata kama ni mtu 500 500 500 500, huyu mzee anauza njugu, wewe nunua njugu ya 10 bob, nunua na 500. Ukijua huyo mzee ni kumtoa, unataka kumtoa, ndio akisaidika yeye, wewe nawe nafikiri Mungu nyuma yako anakuangalia na wewe atakubariki. Nafikiri hiyo ilikuwa kitu ya maana sana, lakini kwa vile tumesema mengi, tutakuwa tunajadiliana ndani ya bunge hapa. Na wakati umeenda tena umerudi kule masinani, kila mtu ako na mtaa wake, uende upate mzee pia ako na kitu angependa kutuambia ndani ya bunge, ni mzuri, unamualika, unakuja na yeye ndio anaweza kutuambia, huenda akasema kitu kikasaidia mmoja wetu ambaye hako hapa, ama wewe ukasema kitu tukiwa hapo hapa sisi wote kijumla kikasaidia hiyo mzee ulikuja na yeye. Kwa hivyo ni mzuri kama mamorio tukue tukisaidiana, na ni mzuri tukue tukipendana, na ni mzuri tukue tukiambiana pahali job iko, ndio tuweze kuwa tukiinuana. Hapo ni vipi? Hapo si ni sawa sei?
Niko na swali.
Uliza tu swali.
Swali yangu ni kuwa kwa kuwa yeye ndio mheshimiwa, kwa kuwa tumheshimu, hiyo mission ya kila kitu kutakuwa na registration ama ni kila mtu atakuwa na participate? Unajua, you have to have a registration members.
I think kwa saizi bunge ni open to each and everyone. Haina registration, haina nini. So anyone anakaribishwa ndani ya bunge, mtu yeyote karibu sana, na bunge ni ya mwananchi.
Mungu tunasema ni asante kwa umbali umetufikisha mpaka tumekuwa na hii mkutano mpaka hii tamati Jehova. Pia tunapotawanyika tukienda mtaani, kuwe na kila msee kwa barabara, pia tukikutana kesho na hizo siku zingine utupatie nguvu. Pia kumbuka machali wako mtaani, wale wako idle pia uwaneemeshe tu Jehova. Naomba hata nikikushukuru na nikiamini. Amen.